Show you something.
Ngoja nikuonyeshe kitu.
How are you?
Oh, unaendelea?
You're good? There's a lady who died
Kuna mtu amekufa, msichana,
some 3 years ago.
miaka 3 iliyopita.
I'm hearing a name something like Esther.
Nasikia jina kama Esther.
Huh? Your sister Esther. Where's the microphone?
His sister.
His sister.
Yes.
She died some 3 years ago. Her name was Esther.
Alikufa miaka 3 iliyopita. Jina yake ni Esther.
Have you ever met me before? Do we know each other before?
Umewahi kukutana na mimi? Umewahi kukutana na mimi?
I hear a name Thomas.
Ninasikia Thomas.
Brother Thomas.
Oh wow.
Can I prophesy? What? You know Thomas?
Wewe ni Thomas?
My God. As we are worshiping God, the Lord is telling me, when I look at you, God says there's a lady who died.
Tulipokuwa tunamwabudu Mungu akaniambia kuna mtu amekufa, msichana.
And she died when she was not supposed to die.
Alikufa, alikuwa hatakiwi kufa.
There's a spirit of witchcraft in your family that is fighting the lives of many people.
Kuna roho ya uchawi kwenye familia yako ambayo inachukua maisha ya watu wengi.
I hear a name like Esther who died some 3 years ago.
Ninasikia jina Esther, alikufa miaka 3 iliyopita.
Then I looked at you right now.
Na kuangalia sasa hivi Mungu ananiambia ongea na Thomas.
The Lord says, speak to Thomas. I hear a name something like Thomas Luongo.
Ni oh my God, Thomas Mlongo, nitabiri
Thomas, that's your surname. Can I prophesy? Oh my God. We are going to have an awesome moment.
tunaenda kuwa na wakati mzuri sana.
Maybe you saw me from somewhere.
Ulishawahi kuniona sehemu?
Do you have my number?
Una namba yangu?
Have we ever spoken, you and me before?
Tumewahi kuongea pamoja?
Hey, sir. Are you ready, somebody, for the word today?
Uko tayari?
Shake your neighbor, say, neighbor, are you ready?
Mwambie jirani yako uko tayari?
The Lord says, this is your day.
Mungu anasema ya kwamba hii ni siku yako.
What have not changed for so many years, the Lord is telling me today is changing them for you.
Ambacho hajabadilisha kwa muda mrefu. Mungu ananiambia leo anabadilisha.
What then took the life of your sister, it will never take his life.
Ambacho kilichukua maisha ya dada yako haitachukua maisha yake.
Because I see the protection of God.
Kwa sababu naona ulinzi wa Mungu.
The Lord is telling me your time has come.
Mungu ananiambia